Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Hujurat. Surat Al Hujurat tumeelezea namna gani aya hizi zinatujenga maadili mazuri, akhlaqi nzuri, akhlaq anazozipenda mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona namna gani kuto kutakabar mbele ya wakubwa zako, kutokuwa na majivuno, kuweka heshima katika usemaji, katika kuzungumza kwako, usipaze sauti mbele ya wakubwa zako. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatuhimiza usipaze sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kusikia hadithi inasomwa na wewe unazungumza yako tu, la, sikiliza aya za Qur'ani. Tumeona sisi la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, usitangulize mbele ya aya ya Qur'ani au mbele ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, ikiwa msiinue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani regezeni sauti, yani punguzeni sauti, shusheni sauti zenu mbele ya Mtume bila shaka, na mbele ya wazee wako, mbele ya walimu wako, mbele ya wakubwa zako, mbele ya watu ambao wanastahili heshima kutoka kwako. Mazungumzo yako yawe ya sauti ya chini kidogo, yasipindukie mipaka. Na akatuelezea hizi aya zilizopita katika siku mbili zilizopita kwamba wale waliokuwa wakishusha sauti zao kwa kutekeleza haya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hawa Mwenyezi Mungu amewaona kwamba nini, hawa nyoyo zao zimesafika, wamejaa na takwa, na kwa hivyo lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wana maghfira na malipo mengi adhim. Halafu ikataja watu ambao wenye kuja wakimwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya Muhammad, wanakwenda time za mchana wakapumzika, wanapiga kelele, wakiwa na jambo lao dogo wanapiga kelele, nenda kasali nyuma shekhe, sauti yetu itakukera. Naam. Kwa hivyo wakiwa na jambo kidogo wanakuja wanamgongea Mtume. Mtu kapumzika, msubiri wewe mwenye haja subiri, sio wewe na haja alafu umtie dhiki yule ambaye wewe unamhitajia kwake. Naam, kabisa haifai. Na hii si kwa mtu yote yule mwenye haja mbele ya mtu mwenziwe, basi ajue kwamba awe haja yake yeye ndio mwenye kuhangaika, sio anamhangaisha yule ambaye anataka kukidhia haja yako. Alafu aya inayofuatia leo ambayo tumesimama jana, kwanza tulielezea kwamba pia chunguzeni katika jumla ya maamrisho aya hizi za Sura Al Hujurat, chunguzeni habari zozote zinazokuja kwenu mpaka mhakikishe ukweli wake na uongo wake, msije mkafanya mambo alafu mkajijutia baadaye. Mkafanya jambo kutokana na habari zisizo na ukweli na bila kuchunguza, alafu mkatekeleza mambo, mkapitisha hukumu zenu, alafu baadaye mnakuja mnajuta, kwa nini tumefanya hivi, baada ya kubainika ukweli wa mambo. Kwa hivyo muhimu sana kauli hii ya aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikujeni mtu fasik, mtu mpotofu akikujeni na habari yote hakikishieni kwanza, chunguzeni, kwa sababu ikiwa hamtofanya hivyo, antusibu qauman bijahala, itabidi tena mfanye jambo mwasibu watu kwa ujinga wenu wenyewe, halafu baadaye fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa tena wenye kujuta baadaye, ikiwa duniani, ikiwa akhera. Ikiwa baada ya kujua hakika wa mambo mnajuta, alafu kwa nini tumefanya hivi, tungelikaa tungelichunguza bora. Kwa hivyo aya hii inatufundisha kwamba jambo lolote hili lazima lipatikane uthibitisho kamili, lazima lichunguzwe, tafuta mashahidi, tafuta ithbati kwanza. Alafu kisha tukasimama katika aya ya 7. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wa'lamu anna fikum rasulallah, wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. يقول الله جل جلاله واعلموا أن فيكم رسول الله. Wa'lamu, namjue, ikiwa mfahamu basi mfahamu sasa, anna fikum rasulullah, mjue ya kwamba mtume wa Allah yuko pamoja na nyinyi, fikum, pamoja na nyinyi, kati yenu yuko nanyi, yuko na nyinyi, anna fikum rasulullah. Hili jambo kubwa sana. Umma uliojaliwa ndani yake yumo mtume wao. Allahu akbar, neema kubwa sana, neema kubwa. Na iko hamjajua ni neema yenyewe waumini, basi nakwambia waalamu, na mjue sasa anna fikum rasulullah. Na nini maana yake kwamba pamoja na nyinyi yuko mtume? Maana yake kuna kheri nyingi juu yenu, maana yake kuna mambo mengi mtakosea kosea, yeye atakusahisheni. Maana yake baraka za Mwenyezi Mungu zitashuka na radhi za Mwenyezi Mungu zitashuka. Maana yake nini? Maana yake kwamba umma unaoishi na mtume wao wanapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanamtegemea mtume katika dua zao na katika kuomba tauba na maghfira. Maana yake nini? Maana yake mambo mengi sana. Waalamu anna fikum rasulullah. Kama aya hii ilivyosema hivi, unapokwenda katika mwisho wa sura Tauba, aya mbili za mwisho, wanaambiwa tena laqad ja'akum rasulun min anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, nafsi zenu wenyewe, yani wenu wenyewe, kabila lenu, jamaa yenu, mtoto wenu, amekulia kwenu, amezaliwa pamoja na nyinyi, pamoja na nyinyi humo. Wa'lamu anna fikum rasulullah. Na kule asema nini? Haya tusoma sasa hivi katika sura Tauba, laqad ja'akum rasulun, amekujieni. Kwanza alikuwa yupo, hajapewa utume bado. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kutoka nafsi yenu. Azizun alayhi ma anittum, ikiwa nyinyi hamjui, nyinyi makafiri mnakaa mnamfanyia kila wadui, lakini yeye anakuombeni dua kila dakika, yeye anakutakieni kila mmoja aingie katika dini hii, yeye anakutakieni kheri. Azizun alayhi ma anittum, ma anittum, zile mnazopata shida, muana, tabu na shida, mazonge mnayopata nyinyi, kwake yeye anamkera sana. Azizun alayhi, anafikiria sana. Azizun alayhi ma anittum, harisun alaykum, anachukua hima na kila jitihada juu yenu nyinyi. Ana hirsi ya zaidi, kama hirsi ya mama kwa mwanawe. Mtoto njoo kutajigonga, mtoto njoo usinde, utaanguka. Hirsi inaitwa harisun alaikum. Na mtume hataki mpate moto, hataki mkaunguze motoni huko, hataki mkosee. Kila njia ya kutaka kheri, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam bora wa viumbe vyote. Kwa nini? Kwa sababu umma wote unamtegemea yeye katika hidayah. Na Mwenyezi Mungu amemjalia mwenye moyo wa imani mkubwa kuliko mtu yoyote yule, kuliko kiumbe chochote chochote kile. Kwa hivyo akamjalia utume wa mwisho akhir rasul kwamba ni yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aziz harisun alaikum bilmu'minina raufun rahim, kwa waumini ni mwenye upole sana, ni mpole kabisa na mwingi wa rehma. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabii.
Halafu baadaye tunasoma wanaambiwa waumini na walipokuwa wanataka kugombana baina Ausi na Khazraj, makabila mawili Madina, na panga zilikuwa tayari zilishatoka, watu wanataka kupigana mapanga. Ujahili umerudi tena baada ya Uislamu, ujahili umerudi tena kidogo, wanachokoza chokoza huku na huku. Mayahudi ndio walikuwa ujanja wao, wanataka kugombana, wanakumbusha vita, wanakumbuka wamekupigana katika vita, wanakumbuka, wanataka kuleta zamani, wanataka kukirejesha kidonda tena, baada ya ushakuwa wenye kupendana na ndugu chini ya Uislamu. Sasa hivi wanachochewa chochewa, na inafaa tusome hizi aya za Surat Al-An'am. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadri ya mwezavyo, kwa kadri ya kumcha kwa hali ya juu kabisa, wala msije mkafa, wala tamutunna illa wa antum muslimun mustaslimuna li amrillah, msije mkafa ila kama msalimu amri kwa Mwenyezi Mungu, mmekuwa Waislamu. Na waliokuwa wanachochewa na walipokusikia maneno ya Mayahudi wakisema, na hapa ndipo aya hizi ziliposhuka wakati walipotaka kuleta ujahili tena baada ya Uislamu kupita na miaka kadha. Allah anasema, anawaambia Waislamu, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni kwa kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qaul la ilaha illa Allah, shikamaneni katika nini? Katika qaul la ilaha illa Allah, hablillah, kamba ya Mwenyezi Mungu nene matin, Wala tafarraqu, wala msije mkafarikiana. Wala tafarraqu, msije mkafarikiana. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, na mkumbuke neema ya Allah juu yenu, neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, wakati mlikuwa maadui, kila siku mnapigana, hapiti mwaka tayari vita, Aus Khazraj, Khazraj Aus, wanapigana, wanachinjana, wanauana kwa jambo dogo kabisa. Idh kuntum a'daan, akaja mtume huyu akakuungeni pamoja mkawa ndugu. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, Allah akafanya nini? Akaunganisha nyoyo zao, aliziunganisha nyoyo zao, taalifu qulub, zikawa nyoyo zote kitu kimoja kinamwamini Allah. Mazuri yao yote ya pamoja, maovu yao yote yanayochukiwa kwa pamoja, hamna kuwekeana ndani wala kuweka hasad wala chuki baina yao. Ndio Uislamu ulivyofundisha. Lakini sasa walikuwa wanachochewa chochewa, wakataka kupigana. Mlikuwa maadui, faalafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha, Allah ameziunganisha na nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, bas kwa neema ya Mwenyezi Mungu mkawa ndugu nyinyi, kitu kimoja. Innamal mu'minuna ikhwa, mkawa ndugu pamoja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Wa kuntum, na mlikuwa ala shafa hufratin minan nar, na mlikuwa katika ukingo wa shimo la moto. Hufratun ni shimo, minan nar, na nyinyi mko ukingoni. Shafa hufra, ile hufra basi katika mdomo wake, pembeni pembeni, ukingoni ukingoni, hii inaita shafa, shafatain, mdomo kwenye mipaka ya midomo, nje ya mdomo ukifungua. Kwa hivyo hii inaitwa shafa, shafatain, Kwa hivyo shafa hufra, ukingoni wa shimo kidogo, udongo wa nini ukingoni pale, ukivurugika ushatumbukia ndani, au sivyo?
Kwa hivyo mlikuwa bado ile kutumbukia tu, kwa kuntum ala shafa. Tazama taabiri ya Qur'ani, wa kuntum ala shafa hufrati minan nari fa anqadhakum minha, mlikuwa tayari katika mkingo wa shimo la motoni mtumbukie, mngelipigana mkarejesha ujahili tena nyote motoni. Lakini kaja mtume mbio mbio kawahi, mnataka kupigana na mimi, niko baina yenu. Wakaomba maghfira, wakarudi pale mbio, wakamlaani shetani. Faanqadhakum minha, Allah akawaokoa na jambo hili. Faanqadhakum minha, basi Mwenyezi Mungu akakuokoeni na hilo shimo la moto, mkawa hamjatumbukia, mkajirudi, mkazisemeza akili zenu, mkaomba maghfira. Basi kadhalika yubainu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Hivi ndivyo wanakuonyesheni Mwenyezi Mungu ayati, hasa mkawa nini, mkapata uongofu. Na kabla aya hii ndio nakuja aya kul ya ahla alkitabi, kwa sababu ahla alkitabi walikuwa Madina, walikuwa wakifanya kila njia kuzuia dini ya Kiislamu isiendelee. Ya ahla alkitabi lima tasudduna an sabilillah, enyi watu wa vitabu, kwa nini mnazuilia? Lima tasuduna an sabilillah, yote anataka kufuata njia ya Allah sabilillah. Tasuduna, mnamwekea nini vikwazo na shida na kuwazuia, mnataka kuwazuia watu wasimwabudu Mwenyezi Mungu. Wale ambao man amana, wale walioamini, nataka kuwapoteza, tabghunaha iwaja, mnataka kuwapoteza. Kwa hivyo halafu aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, pindipo wanaambiwa watu waamini wa Madina pamoja na Mtume sasa, pindipo mkifanya mchezo wenu mkiwatie baadhi ya waliopewa vitabu hawa, vitabu vyao vya kale, ikiwa Taurati, ikiwa Injili, ikiwa mtawatii hawa kundi katika hawa alladhina utul kitaba, basi mjue Allah atakurejesheni katika kufuru tena. Yaruddukum baada imanikum kafirin, baada kuwa na imani na kujua Qur'ani na wahi washuka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka yote anakufundisheni, halafu mtakurudi kuwasikiliza wao kwa kupotezeni, mkawa mnataka kugombana wenyewe kwa wenyewe. Basi mkifanya hivyo Allah atakujalieni mwe makafiri tena. Halafu ninakuja aya nzito hii, nataka aya hii ndio ambayo naunganisha na ile aya tusoma, wa'lamu anna fikum rasulullah, katika sura Al Hujurat. Aya hii katika Al-Imran aya 101 inasema wa kaifa takfuruna billah, hebu niambieni vipi itakuwaje baada hidayah yote hii na ukweli wote mliouona na utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umekujieni nyie kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, mkapewa nyie mkachaguliwa. Wa kaifa takfuruna, vipi mnaweza kukufuru, mnaiacha haki mnataka kufuata batil. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah, na ilhali nyinyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu, Qur'ani mnasomewa, vipi hataingia akilini? Wa kaifa takfuruna, vipi mnaweza kukufuru na mkafata mengineyo, vitabu wa mwanzo ambao wameharibu haribu na kupotea, yani wahi waliokuja zamani Taurat na Injili wote umeharibiwa, na Mwenyezi Mungu kaleta Qur'ani iwe muhaiminan alayhi, hiyo ndio yenye pawa juu yote, yenye kuongoza vyote. Ukiona kitu ambacho katika Qur'ani sawa na katika vitabu vyao zamani, basi jua vile ndio viliobakia ambavyo havijaharibiwa. Naam. Kwa hivyo Allah anasema wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikum, naona hapo, wa fikum rasuluhu, na kati yenu yupo mtume wake Muhammad pamoja na nyinyi, Rasulullah yuko na nyinyi. Vipi? Kaifa takfuruna, vipi mnaweza kukufuru? Aya za Qur'ani zinashuka kwenu, mnasomewa, halafu kisha mtume wa Mwenyezi Mungu kipenzi chake Mola, khairu khalqillah fil kaun, yuko pamoja na nyinyi, wafikum, na katika nyinyi na pamoja na nyinyi, wafikum rasulu. Vipi? Basi ndio naambiwa man ya'tasim billahi, yoyote anayeshikamana na Allah, faqad hudiya ila sirati mustaqim, itakuwa amejiongoza. Faqad hudiya, ameongozwa katika sirati mustaqim, katika njia Iliyonyoka. Na tukirudi katika aya yetu ya Surat Al Hujurat, wa'lamu anna fikum rasulallah, na mjue ya kwamba nini, anna mtume fikum rasulallah. Aya nyingine, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, haijawa Allah kuadhibisha na hali wewe heshima yako uko pamoja nao. Tazama kubwa hiyo. Kwa hivyo njia ya kupata maghfira na kuto kuadhibisha kwamba mtume yuko pamoja nao. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na wewe Muhammad uko pamoja nao, vipi ataadhibisha? Na wewe unaombea dua, na wewe unatetea. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, wala haja Allah kuadhibisha na hali wao wanaleta maghfira. Kwa hivyo mambo mawili yanaondosha adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Moja, kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi ataangamiza, ataadhibisha na hali Muhammad yuko pamoja nao sallallahu alaihi wasallam? Sasa Muhammad kaondoka, moja ishaondoka, ibakia moja. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Madhara analeta maghfira, Mwenyezi Mungu adhibisha. Kwa hivyo tumebakia na kamba moja tunaning'inia ya kuokoka na nini? Kathratul istighfar. Kathratul istighfar. Kwa hivyo alamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum, anna fikum rasulullah, kwa pamoja ninyi rasulullah, law yuti'ukum fi kathiri min al-amri, lao ingelikuwa yeye anakutiini katika mambo mengi mnayosema, mambo mengi mnayotenda, lao ingelikuwa anakutiini kwa kila kitu. Law yuti'ukum fi kathiri min al-amri, angelikuwa anakusikilizeni kile mnachokitaka, haya haya haya, basi la'anitum, basi nini, bila shaka mngelipata tabu nyingi sana, mngelitabika, mngelipata muanat. La'anitum, mngeliteseka, mngelihangaika, mngelipata tabu, mngelitaabika, la'anitum. Lakini sasa tazama aya inamalizia nini? Walakin Allah, lakini mjue kwamba Allah hababa ilaikumul imana, mjue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupendezeeni. Hababa ilaikum al-iman, hababa ilaikum al-iman, amejalia moyo wenu, nyoyo zenu ziwe zinapenda imani. Hazijapenda wenyewe, Mwenyezi Mungu amezitia imani ili zipende imani. Hababa ilaikum, yeye akakufanyeni muwe mnapenda, mnachukia uovu, mnapenda ya kheri. Hababa ilaikum iman, basi sio hivyo tu, wazayyanahu, imani akaipamba fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Watu wanapamba majumba kwa rangi mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu amewapamba hao waumini nini? Moyo wao umepamba imani, imejazwa katika nyoyo. Wazayyanahu, akazainisha, akaipendezesha, akaifanya iwe nzuri ya kuvutia, akaipamba katika nyoyo zenu. Wazayyanahu fi qulubikum. Sio hivyo tu, ukasafishwa vizuri nyoyo zenu zikasafishwa zikatoka uchafu wote, mpaka ikawa nyoyo zenu haziwezi kustahimili uovu. Wakaraha ilaikum alkufra walfusuqa walisyan, na Allah amejalia au amekufanyeni mchukie kufru, ukafiri, walfusuqa walisyan. Amekufanyeni mchukie mambo matatu haya: ukafiri, upotofu na uasi. Karaha ilaikum alkufra walfusuqa walisyan. Basi watu aina hii, ulaika humur rashidun, hao ndio arrashidun, hao ndio walioongoka. Na hizi hazijaja hivi bure tu, imekuja kwa jitihada ya tauba na maghfira na kutegemea kwa Mwenyezi Mungu katika mambo mengi na kurudi kwa Mola na taa. Hayote Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake amewafanya wawe hivi, amewapambia nyoyo zao. Hii fadlan min Allahi wa ni'ma, yani fadlan min Allahi wa ni'matan min Allah. Hii ni fadhila na neema kutoka kwa Allah, neema zake Allah akawapa hawa masahaba walikuwa wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alimun hakim, bila shaka Allah mjuzi wa kila kitu na mwenye hikma kubwa kabisa. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.